Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo nimekuja kwa swala zima ambalo limetokea siku ya jana, nalo ni kupatwa kwa mwezi. Kuna mazingatio gani Waislamu tunayapata katika swala hili? Na kuomba niazime akili yako, niazime masikio yako kwa muda huu mfupi sana, tupeane faida hii kubwa ambayo kwamba itakusaidia katika maisha yako ya mbeleni. Ndugu yangu katika imani, kupatwa kwa mwezi kuna mazingatio makubwa sana kwa watu ambao wenye akili, kwa watu ambao wenye kutafakari, hususan kwetu sisi Waislamu. Wako baadhi ya watu wengine tukio kama hili uliona la kawaida sana, wamekaa katika baa na kunywa, wengine wamekaa wanacheza kelamu, mwingine amekaa anaangalia mpira, hana wasiwasi wala hana hofu. Lakini tukio ambalo kwa mtu mwenye akili, mwenye kutafakari, ndani yake kuna mazingatio makubwa sana. Ibra ya kwanza tunaipata katika tukio hili ni kujua ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kujua ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la pili, lazima tufahamu kwamba tukio hili ni miongoni katika alama zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana nikasema kwa mtu mwenye kutafakur, kwa mtu mwenye imani ya sawasawa, basi lazima kuna mazingatio anayapata kupitia tukio hili, kufahamu ukubwa wa Allah. Na ibra nyingine inapatikana ni kufahamu na kutambua kwamba hizi ni miongoni katika alama zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya tukio hili. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha kwamba ni sunna katika tukio kama hili an yastaghfira Allah, ni kuleta istighfari wa yukthiru min alistighfari, na kuleta istighfari kwa wingi, kuleta istighfari kwa wingi na tauba ndani yake, wa tauba na tauba ndani yake. Bimaana istighfari yenyewe kazi yake kubwa ni kuondoa na kupunguza hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, istighfari. Na ndio maana hata watu wa Nuhu alayhi salam, baada ya kumuasi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nuhu aliwaambia faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, kwamba mtakeni msamaha Mola wenu kwani yeye ni mwingi wa kusamehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkileta istighfari Allah anawasamehe na anaondoshea adhabu, kama alivyofanya kwa Nabiillahi Yunus alayhi salam baada ya watu wale kuleta istighfari. Kwa hiyo tukio la kwanza Mtume analofundisha hapa, mkiona hali na mazingira kama haya, basi kithirisheni sana kuleta istighfari wa tauba na kuleta tauba. Lakini jambo la pili ambalo akazifundisha Mtume Muhammad kwamba watu sasa wakimbilie msikitini kwa ajili ya kuswali salatu khusuful qamar. Hii ni swala na ni sunna muakada Waislamu wametakiwa waiswali, lakini swala hii iko tofauti na swala zingine za kawaida. Nitakuelezea walau kwa uchache uweze kuielewa. Swala hii utahirimia kama kawaida, utakwenda hapa Allahu Akbar, utasoma duatul iftitahi ile inni wajhatu wajhi alladhi na kuendelea, na baada ya hapo utasoma suratu al-Fatiha. Ukimaliza kusoma suratu al-Fatiha, utatafuta sura nyingine ndefu, sura ndefu sana utasoma, utaisoma ile sura ndefu. Ukimaliza kusoma utakwenda kurukuu hapa, Allahu Akbar, na wale maamuma nyuma nao watakuja watarukuu. Hapo kwenye rukuu watakiwa ulete tasbihi ndefu takriban walau ufanye mara 100, mara 100, yani kile rukuu yako iwe ndefu takriban mara 100 utakuwa Unaleta tasbihi yako hapa katika rukuu. Baada ya hapo utarudi hapa itidari, sami Allahu liman hamida. Lakini kwenye swala hii mara nyingi imamu akisema sami Allahu liman hamida twaitikia rabbana walakal hamdu, lakini kwenye swala hii sasa tuliti rabbana walakal hamdu. Imamu akirejea hapa sami Allahu liman hamida, kwa maana ataendelea tena kusoma suratul Fatiha, na baada hapo atasoma sura nyingine ndefu, lakini urefu wake haifanani na hii urefu wa sura ya kwanza aliyosoma. Akimaliza hapo imamu atakwenda tena, atakwenda kurukuu, atarukuu, ataitidari kama kawaida, samia Allahu liman hamida, alafu mtakwenda kusujudu. Lakini atapokwenda kwenda pale sijida, basi vile vile atakiwa alete tasbihi ndefu takriban kama mara 100 hivi katika tasbihi yake pale kwenye rukuu. Atarukuu, atakaa kikazi baada ya rukuu, kisha baada hapo atakwenda raka nyingine, atakwenda raka nyingine, raka nyingine vile vile atasoma tena suratul Fatiha. Baada ya suratul Fatiha atasoma sura nyingine ndefu, lakini urefu wake haufanani na ile urefu wa raka ya kwanza aliyosoma ile, kidogo unapungua. Baada hapo atakwenda tena kurukuu. Baada ya kurukuu imamu huyo, baada ya kurukuu atarejea tena samia Allahu liman hamida. Sisi hatutikii rabbana walakal hamdu, imamu atasoma tena suratul Fatiha bi maana alhamdu, na atasoma tena sura ndefu, lakini urefu wake unakuwa si mrefu sana. Baada ya hapo atakwenda kurukuu. Atapoenda kurukuu kwa mara ya pili hii atasoma tasbihi zile, lakini haitakuwa ndefu kama mara kwanza, angalau mara 60 ama mara 50. Baada ya hapo atarudi imamu tena juu, samia Allahu liman hamida, atasema rabbana walakal hamdu. Baada ya hapo atakwenda kusujudu kama kawaida inavyofahamika, na baada ya hapo imamu atakwenda atatoa salamu, atakwenda atatoa salamu. Akitoa salamu inshallah, baada ya salamu imamu atakiwa asimame alete hutuba kama vile tunavyoswali katika sala ya Idi. Atafanya hivyo imamu, ataleta hutuba. Hivi ndio sunna aliyefundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa swala la kupatwa kwa mwezi kuna mazingatio makubwa sana kwa watu wenye akili, kuna ibra kubwa sana kwa watu wenye akili, na nimeeleza mwanzoni hapa kwamba kwanza kutambua ukubwa wa Allah, lakini pili kuelewa kwamba hizi ni miongoni katika alama zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na imani kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tukio hili ambalo limetokea siku ya jana, basi wale ambao walikuwa hawafahamu au huona kama ni mambo ya kawaida, basi wataona kwamba ni serious, ni jambo ambalo la kulifanyia kweli, ni jambo ambalo sio la maskhara, kwa sababu ni tukio kubwa, ni tukio ambalo ndani yake lina ibra kubwa sana. Hebu wewe fikiria mwezi upatwe mfano, alafu kiza kiwe kinaendelea, yani mfano Mungu tu afanye ndani ya wiki moja ikawa kiza kitupu. Hebu vuta picha hapo, tunaishi vipi Sheikh? Vuta picha kwanza Sheikh. Hivi wewe mlevi utakwenda kulewa? Wewe mzinzi utakwenda kuzini Sheikh? Wewe ambaye unapenda starehe zako za kidunia utaziendea Sheikh? Pana ibra kubwa sana kwenye tukio kama hili, sio la maskhara Sheikh. Kuleta istighfar ndani yake basi kunapunguza hasira na ghadhabu zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ni tukio la kulichukulia serious, likitokea watu wafuate zile sunna ambazo kaelekeza na kufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inshallah kwa leo utaishia hapa, tukutane katika darasa zetu zingine za adhkar na dua, na nikuombe kila atakayeangalia video hii basi ashare katika magrupu ya WhatsApp ya watu wengine, ili ujumbe huu uweze kuwafikia Waislamu wengi, ili tukio kama hili likitokea basi waweze kulifanyia kazi. Ukishare video hii kwa watu wengine, basi na wewe kwa miongoni mwa watu ambao walopeleka ujumbe huu mbali, ili Waislamu wakaweza kuelimika na hata watu wengine vile vile wakaweza kupata faida kutokana na darasa hili ambalo kwamba leo tunalileta kutokana na tukio la jana la kupatwa kwa mwezi biidhnillahi taala. Insha Allah tukutane katika kipindi kijacho katika darasa zetu za kawaida ambazo huwa zinaendelea kila siku kupitia chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Wewe ambaye hujasubscribe, inshallah subscribe ili uweze kupata faida kubwa katika darasa ambazo kwamba tunazileta na kuzitoa mara kwa mara kupitia chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.